Mwenzako akiwa rafiki. Lakini Madi, wewe umemuoa binti ya watu Rukaya huyu. Rukaya sio malaika bwana, ni binadamu tu, ana mapungufu yake, atakukera, atakuudhi. Kero za Rukaya na maudhi yake usimwambie mama yako wala dada zako wala ndugu zako, watamchukia. Wanandoa wengi tumewatengenezea wanandoa wenzetu mazingira ya kuchukiwa na kuchukiwa. Bwana, wewe umekwenda kusema kwa nia njema tu, uhisi labda utapata, lakini kumbe ndio umelikoroga, maana hao ndugu zako wana huruma na wewe zaidi kuliko huyo mwanandoa mwenzako, maana wewe ndio damu yao, huyu kaja tu. Na ni ngumu kuishi na mke ambaye hapendi kwenu, lakini ni ngumu na wewe mume kuishi na wewe mke kuishi na mume ambaye hapendi kwenu. Na hata wewe mwanamke vile vile, sio kila kosa la mume wako unakwenda kusema kwenu. Kosa kidogo ushaandika message kwa mamako, kama sio kupiga simu, au kwa babako au kaka zako na dada zako. Huyu unamchafua, hapendi kwenu, na utapata tabu ya kuishi naye kwa sababu watamchukia kule. Wewe ndio damu yao, sio huyu. Huyu kaja kukuoa tu. Na wengine ndoa zenu zimekufa pengine kwa sababu hiyo tu. Umefika mahala hakuna anayependeka kwao na mwenzake, mwisho mnaona bora tuachane, labda ndio itakuwa salama. Na kweli mnaachana.